Mpira na ndio maana ikapelekea mpaka Bernardo Silva akawazibu goli mbili, akaja Alvarez, ndio hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo in short pia ni swala ambalo lilishtukiza sana kwa kilabu kikubwa kama Real Madrid kutoka na yani kupigwa goli 4-0.
Real Madrid hiyo. Sio kitu kidogo.
Ilikuwa ni kitu ambacho kilishtukiza wengi, lakini kulingana na mpira ambao aliucheza Manchester City, basi sidhani kama kuna mtu mwenyewe angepinga.
Okay.
Naam.
Okay. Sasa hebu tumalizie katika nchi yetu hapa ya Tanzania katika michezo ambayo tunaiona hapa, unazungumziaje katika fainali ambapo timu ya Yanga inaenda kushinda kweli?
Nikirudi kwa upande wa Tanzania, Tanzania Premier League, naweza nikasema kwamba Yanga African kwanza tayari ameshatangaza ubingwa, ndio, lakini pia kule shirikisho amefanikiwa sana na yupo fainali.
Okay.
Naam. Na fainali anaenda kucheza na wanaitwa US nani wanaitwa, ni timu ya Kiarabu ile, na wanaenda kucheza nayo.
Ndio.
Sasa Yanga African kwa kipindi hichi ana consistency nzuri sana, ana consistency kubwa. Na ameshinda karibia mechi zote ambazo zimekumbana nazo hapa mbeleni. Tukiangalia watu wengi walimbeza, tulijua labda anaweza akatoka makundi, ana TP Mazembe amepiga nje ndani. Wamekuja hawa wanaitwa Marumo Gallants amepigwa, wamepita wale River wote wamepigwa, lakini hakuna mwenyewe aliyeamini sana kwamba Yanga wangeweza. Lakini kwa msimu huu naamini Yanga African alikuwa yuko vizuri sana kutokea huku ndani mpaka nje, maana baada ya kutolewa katika CAF Champions League watu wengi waliongea sana.
Ndio.
Mi binafsi ni Simba na lakini kwa sasa hivi kwa sababu Yanga anatuwakilisha vizuri kule katika nchi ya Tanzania, kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nimuombee njaa, hapana.
Ah, okay, ndio.
Mimi napenda na yeye afike sehemu, sio maanake hata ligi yetu ya Tanzania itakuwa inajulikana kama vile Simba alivyopita mara nne mfululizo hizi robo finali.
Ni kweli. Ndio.
Timu hii, I mean, ligi ya Tanzania ikawa imefika paka namba 5, watu wanafurahia, wanaijua, wanajua kule Tanzania kuna Simba, kuna Yanga. Sasa kama sasa hivi nani asiyejua kama kuna Yanga African? Kila mtu anajua, tena anaiogopa. Kwa hiyo hiyo mechi pia itakuwa sio mechi rahisi na ni nje ndani. Kwa hiyo naamini kila mtu atashinda kwake, au yanaweza yakatokea kama yaliyotokea kwa TP Mazembe.
Naomba umpatie neno moja Ally Kamwe hapo. Nafikiri anakusikiliza na anakutazama katika chaneli hii ya Bigambo TV.
Na
Mpe neno moja Ally Kamwe ili aweze kufahamu kwamba siku hiyo ya fainali itakuwaje.
mimi kwa upande wangu binafsi yangu mimi naweza nikasema kwamba Young African nitakuwa pamoja na nyinyi.
Ndio.
Sitokuwa upande wa kusema kwamba mimi ni Simba basi nifanye undermine kwamba kwa Yanga basi wafungwe ndio nipate furaha, hapana, kwa sababu wakishinda Yanga ni Tanzania nzima tunapata furaha, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwako Ally Kamwe pamoja na Engineer Hersi Rais, mimi nasema siku hiyo ya fainali nitakuwa niko upande wenu na nitaacha ushabiki wa Simba wa Yanga, nitakuwa nipo Yanga vizuri na nitawashabikia vizuri na.
Ni kweli. Ndio. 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 Asante sana bwana, na hapa nilikuwa na bwana Mohamed. Nafikiri tumezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na ulimwengu wa soka. Tumezungumzia soka la kimataifa, lakini pia tumemalizia katika soka la Tanzania ambapo tunaona kwamba tumeangalia vitu vingi sana, lakini pia tunaitakia pia timu yetu ya Young African ushindi kwa sababu inatuwakilisha vyema. Kwa hivyo pia tupende kuwashukuru watazamaji wote wa Bigambo TV, lakini unapotembelea chaneli yetu ya Bigambo TV usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo bwana, tutakuwa tunaenda sawa. Lakini pia tupende kutoa pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu, lakini pia kusupport michezo. Lakini pia salamu nyingine ziende kwa Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya ya Korogwe, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Tunakutakia kazi njema, uendelee kupiga kazi. Lakini pia vijana sisi tunasema tuko pamoja na wewe kwa sababu wewe ni mmoja wa viongozi ambao wanapenda sana michezo. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri Mheshimiwa DC wa Korogwe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Anasema kwamba vijana tuko pamoja nawe, lakini pia Bigambo TV tuko pamoja nawe. Endelea bwana kukaa na sisi katika chaneli hii ya Bigambo TV, naamini utapata mambo mengi sana kuhusiana na habari mbalimbali tunazokuwa tukikuletea. Mimi ni Musa Bigambo, mtangazaji wako wa kila siku katika chaneli ya Bigambo TV. Endelea kuwa na sisi, naamini hautajutia.